Siku moja nilipata kama vision nikiwa nimelala, nikaota watu watatu wamekuja. Walivyokuja, mmoja alikuwa na vazi, mwingine alikuwa na nyota tatu. Nyota kabisa, naziona nyota hizi, nyota. Nyota, ukiangalia angali unaona nyota eh? Nyota zinang'aa. Na saini kwamba nilitambua ni nyota ni ile mishale mikuu ya nyota. Mmoja alikuwa na vazi, mwingine nyota, mwingine alikuwa na upanga. I will never forget that dream. Alikuwa na upanga. Ule upanga ulikuwa unawaka sana. Mimi nilikuwa nimekaa chini ya mti na ule mti ulikuwa mti wa mtende. Mmoja akaniita kwa jina, Pastor Christine, Pastor Christine. Nikasikiliza ule wito, nikasema Mungu haitaki kwa title. Maana title inaye yeye. Mungu anaitaka kwa jina. Alafu mwingine akaita, ewe mtu mkuu. Pastor Christine ni mtu mkuu. Inuka mahali ulipo. Tunataka kukupatia sifa na heshima. Tunataka. Nikainuka, nikageuka. Kaangalia watu watatu. Mmoja amebeba vazi, mwingine amebeba nyota, alafu mwingine amebeba upanga. Alafu akasema simama. Nikasimama. Akasema tusogelee, nikasogea. Yule mwenye vazi akasema hivi, tunataka kukuvisha ili vazi. Na ili vazi linatakiwa zikupeleke katika viwango vikubwa sana. Geuka. Nikageuka hivi. Livazi lilikuwa linakuvisha namna hii. Wakati anachukua lile vazi, kabla alijafika kwenye mabega, nikasikia sauti inaniambia ondoka haraka. Nikapiga hatua mbele afu nikageuka. Nikasikia sauti inaniambia, kabla ya kuchukua kila kitu umeuliza hao ni wakina nani? Ibrahimu aliwaona wale malaika wanakuja, akatambua ni malaika. Hao umetambua ni wakina nani? Nikaangalia juu kwenye ule mti wa mtende, nikaanza kuona tende zilikuwa mbichi, zimeiva alafu zinadondoka. Alafu nikasikia sauti inaniambia hivi, waulize wao ni wakina nani? Nikauliza nyinyi ni wakina nani? Sikia sauti inaniambia hivi, waulize mmetumwa na ufalme upi? Wakanijibu hivi, si kazi yako kujua aina ya ufalme uliotutuma. Kazi yako ni kutekeleza tunachotaka kukufanyia ili upate kwenda huko sisi tunakotaka. Mungu akaniambia piga hatua mbili kwenda mbali nao. Nikapiga hatua ya kwanza, nikapiga hatua ya pili, nikasimama. Mungu akaniambia waangalie, nikawaangalia. Alafu Mungu akaniambia waulize tena kwa mara ya pili, nyinyi ni wakina nani, mmetoka wapi? Nikauliza kwa mara ya pili, wakanijibu vile vile. Mungu akaniuliza waulize kwa mara ya tatu. Nikauliza kwa mara ya tatu, wakanijibu vile vile. Mungu akaniambia ondoka. Heshima, mamlaka, uweza anazo Mungu. Hatupawi vitu ili kuwa na heshima, tunapewa mafuta Roho Mtakatifu ili kuwa na heshima. Mungu akaniuliza, umekuwa Yusufu, unataka kuvishwa vazi, unaenda wapi na hilo vazi? Hilo vazi lina gharama, utaweza gharama hilo vazi? Nikamwambia Mungu, naona sielewi. Sema amua, angalia juu yako, huo ni mti na wewe unaoshuka ni mitende, utaamua. Nikaondoka. Nimeondoka nikashtuka kwenye ile vision. Sikiliza, kama utambui kiti chako, adui anakitambua vizuri na anaweza akakitumia vizuri sana kukuharibu kwenye kile kiti na ukafikiri ni Mungu. Na anaweza akakutumia vizuri kwenye hicho kitu ukafikiri ni Mungu. Kulinda kiti kunatusaidia sana kujua hapa nilipo natumiwa na nani. Nani amenipa kukaa hapa na amenipa kwa kusudi lipi? Nafaa kufanya nini? Sikiliza nikwambie, niliposhtuka kwenye ile vision, niliumwa kichwa cha hapa utosini hapa. Nilikuwa nahisi hapa, hizi nywele za hapa, kama kuna mtu amezivuta hivi, alafu anakimbia hivi akiwa amenivuta nywele za hapa utosini. Nilikuwa nashika kichwa hapa utosini, nikamwambia Mungu nahisi nakufa. Alafu nasikia nikamwambia Mungu nahisi kama nachanganyikiwa. Mungu akasema vita inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Nenda fanya 1 2 3 alafu tulia. Nikafanya 1 2 3 alivyonielekeza, tulia. Ndani ya muda fulani hiyo hali itakata. Walivyonikosa kwenye ulimwengu wa roho, walianza sasa kunitafuta kwenye ulimwengu wa mwili ili watimize kusudi lao. Mimi nasemaga hivi, nishatafutwa rohoni nife, sifi. Mi sifi. Kama mi sifi, wewe haufi. Hautakufa, utaishi na utasimulia matendo makuu ya Mungu.